Behind the Grammy ni reality show fulani ambayo mara kadhaa imekuwa ikiruka kupitia Zamaradi TV. Watu wengi wamekuwa wakishuhudia na kuitazama na wengi pia wamekuwa wakiifuatilia stori za maisha ambayo amepitia Kajala pamoja na binti yake ambaye ni Paula. Vitu vingi sana ambavyo viliongelewa, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawavifahamu na kuna vile ambavyo vilikuwa ni tetesi tu, lakini kwa sasa wameamua kuviweka wazi. Tulishuhudia juzi kati kwamba Marioo aliweza kuulizwa na Kajala kwamba ana mahusiano gani na mtoto wake, akasema kwamba hana mahusiano, lakini ni kazi tu ambayo wanaifanya, kitu ambacho watu wengi waliweza kubishana na Marioo na kusema hapana, hapo unatudanganya, hapa mmefanya maigizo wala sio kweli na vitu kama hizo. Sasa kwa siku ya jana bwana, episode nyingine iliweza kuachiwa na kuna baadhi ya vipande vipande ambavyo tuliweza kupita navyo kwa sababu vimekuwa vikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa ni kuhusiana na Kajala pamoja na mahusiano yake ambayo alikuwa nayo hapo nyuma, mahusiano yake pamoja na mzee mzima Harmonize. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba Kajala amekuwa ni mtu ambaye anaumizwa sana na yeye kuachana na mzee mzima Harmonize, au anaumia sana na anajutia kuwa na mahusiano na mzee mzima Harmonize kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo alivifanya ambavyo hakutarajia kuvifanya kabisa. Amevifanya tu kwa ajili ya mapenzi, alikuwa kwenye mahaba mazito. Yeye mwenyewe anasema kwamba mmoja kati ya watu ambao waliwapenda sana ni mzee mzima Harmonize, walikuwa kwenye mapenzi mazito na hakutegemea kwamba wangekuja kuachana na vitu kama hizo. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo katika mahusiano, kwamba unaweza kumpenda mtu sana na ukakosea majirani, hata marafiki, hata ndugu pia, hata wazazi, lakini baadaye mkishakuja kuachana ndo unajua kabisa kwamba kweli nilikosea, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo utafunguliwa, yani kwamba kama ulifungwa fulani hivi. Sasa ndivyo jinsi ambavyo ilivyo kwa mzee mzima Harmonize pamoja na Kajala, ambapo kwa upande wa Kajala yeye ameweza kufunguka majuto yake. Anasema kwamba anajuta sana kuchora tattoo ambazo alizichora kwa ajili ya mwanaume ambaye ni mzee mzima Harmonize. Anasema kwamba kwa sasa hawezi kushawishika tena na hatarudia kumchora mtu, yani mwanaume, katika maisha yake achore tattoo yake, hapana. Lakini tukishuhudia kwa upande wa mzee mzima Harmonize, yeye pia ana tattoo nyingi sana za Kajala. Kuna upande wa mguu alikuwa na tattoo ya Kajala pamoja na binti yake, yani alichora Kajala pamoja na binti yake kwa pamoja. Lakini pia hapa shingoni alichora herufi ya K kwa maana kwamba Kajala. Lakini pia kwa upande wa Kajala kwenye mikono yake, mkono wake ya kushoto ameweka herufi K, herufi R ikimaanisha kwamba Rajabu na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii, ikionekana kabisa kwamba Kajala anajutia kwa kuwa na mahusiano na mzee mzima Harmonize, na anasema kwamba hatasubutu tena kuchora tattoo katika mwili wake inayohusiana na mambo ya mahusiano na vitu kama hizo. Sasa mambo ya mahusiano na watu ambao ni maarufu na vitu kama hizo. Lakini pia alizungumzia tattoo ambayo alichora kwa ajili ya mrembo Tanzania Sweetheart, hapa tunamzungumzia Wema Sepetu. Anasema kwamba ile tattoo ambayo aliichora mgongoni mwake ni tattoo ambayo hatakuja kuifuta hata siku moja, kwa sababu urafiki wake na Wema Sepetu umekuwa ni wa muda mrefu sana. Wamepitia vitu vingi, kitu ambacho kimeweza kumsababishia asiweze kufuta tattoo hata kama wakija kukosana kiasi gani, hawezi kuifuta hiyo tattoo kwa sababu anajua kabisa.